Tulikuwa tuanze saa 4 lakini niliingia kwenye kikao kingine. Nilianzia kikao kingine. Sasa tumewaita ili tuweze kutoa update ya mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mgunda ambapo tulitoa taarifa kwenu na kwa umma kupitia kwenu tarehe 18 Julai 2022. Kwa hiyo tumeona tutoe mrejesho kwenu ili muweze kuwafahamisha Watanzania hali ikoje. Jina la ugonjwa huu tumesema, ukienda kwenye Wikipedia inasema ni homa ya mgunda, leptospirosis. Lakini nikapata wataalamu kutoka SUA wananiambia, waziri, hiyo ni homa ya migunga. Migunga, sijui mmeshausikia mgunga? Mgunga nasikia ni mwiba fulani, vimti fulani unachoma, ukichoma unaumwa sana. Kwa hiyo lakini sisi tumeangalia kwenye dictionary bado kinaonekana mgunda. Kwa hiyo pia kipindi hiki tutakuja na jina rasmi la Kiswahili. Kwa sababu wataalamu wa SUA wanasema huo ni homa ya migunga. Kwa hiyo jina, lakini sisi tustiki tu kwenye mgunda kwa sababu ndio jina ambalo tumeliona rasmi tafsiri yake kwa Kiswahili. Ni kwamba kama nilivyosema tarehe 18 Julai nilikuwa Ruangwa, Lindi, na nilitoa taarifa kwa umma juu ya uwepo wa ugonjwa wa homa ya mgunda au leptos. Wataalamu wameniambia naweza waziri nikaishia tu leptos nchini baada ya uthibitisho wa kimaabara. Kwa hiyo tumethibitisha rasmi kwamba ugonjwa huo upo katika nchi yetu, lakini pia nilieleza kwamba sio mara ya kwanza ugonjwa huo kugundulika nchini. Mwaka 2014 uliweza pia kubainika pale Kigoma katika halmashauri ya Buhigwe. Lakini nina habari njema kwamba taarifa za ufuatiliaji wa ugonjwa huu kutoka kwa wataalamu wetu walioko Ruangwa mkoani Lindi zinaonyesha kuwa toka tarehe 18 Julai hadi asubuhi ya leo mpaka dakika hii naongea na nyie, hakujawa na mgonjwa mpya aliyeonyesha dalili za kuwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo hizi ndio habari njema ambazo tunamshukuru Mungu kwamba toka nimeongea mara ya mwisho au toka sasa tulipopokea taarifa rasmi juu ya ugonjwa huu tarehe 7 Julai na mganga mkuu wa serikali aliongea tarehe 8 Julai, hakuna mgonjwa mpya. Kwa hiyo idadi ya wagonjwa waliothibitishwa kimaabara kuugua ugonjwa huu nchini kwa hadi sasa mwaka huu wa 2022 ni wagonjwa 20 na vifo vinabaki vile vile vitatu. Kwa hiyo tulipata kesi confirmed cases 20, watatu wamefariki. Na hadi sasa hakuna mgonjwa yoyote ambaye amelazwa katika kituo cha kutoa huduma za afya. Tuliwalaza katika kituo cha afya cha ngumu Mbekenyera, nalitafuta jina Mbekenyera. Na kwa hiyo watu wagonjwa hawa 17 wameruhusiwa kwenda nyumbani na wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo hii inaendana na sayansi inayojulikana kwa ugonjwa huu kuwa ugonjwa huu unatibika kwa kutumia dawa ambazo zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Kwa ugonjwa huu unatibika kwa antibiotics. Wataalamu wako hapa, kama mna maswali wanaweza wakaeleza zaidi. Lakini pia habari njema, timu ya ufuatiliaji imebaini kuwa miongoni mwa watu waliotangamana na wagonjwa hawa contacts, kwa mfano COVID nikimshika hapa daktari au akigusa hapa au Ebola au Marburg au monkeypox, ina maana unaweza ukapata. Kwa hiyo kuna watu wamekaa na wagonjwa, tumewafuatilia na wote hawa hawana, na wamepimwa na tumechukua sampuli, wameonekana kwamba hawana, kwanza hawana dalili, lakini hawana maambukizi ya ugonjwa huu hadi sasa. Hii inadhihirisha pia ni mara chache ugonjwa huu huambukizwa Kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kwa hilo pia ni jambo ambalo nataka kulisisitiza, nililiongea nilipokuwa Ruangwa, lakini pia timu yetu imefuatilia watu 15 ambao walitangamana na wagonjwa, yani yule mke au mume au baba na muuguza mtoto, kwa sababu tulikuwa na wagonjwa hao 20 wenye umri wa miaka 11 na mpaka miaka 70. Kwa hiyo wote tumewafuatilia, sampuli zimechukuliwa, wameangaliwa dalili, wote hawana dalili za ugonjwa huu. Vile vile wataalamu wetu wanaendelea na utafiti wa kina kwa binadamu, wanyama na mazingira yanayowazunguka ili kubaini na kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu nchini. Kama tulivyosema, ugonjwa huu ni yale magonjwa ambayo yanatoka kwa wanyama yanakwenda kwa binadamu. Kwa hiyo na sisi tuliahidi, na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatuelekeza kwamba ipo haja ya kuimarisha pia utekelezaji wa